Ikiwa bado tupo kwenye sekeseke la kuendelea na usajili wa baadhi ya vilabu vya ligi kuu ya soka Tanzania bara na vilabu vingine nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wao wanaendelea kufanya mazungumzo na kiungo mshambuliaji ambaye wanatarajia kumuongeza kikosini. Huyu anajulikana kwa jina la Privat Djessan B mwenye umri wa miaka 21. Ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza ama akikitumikia kilabu cha Zoman FC cha kule Ivory Coast, mchezaji ambaye alikuwa akicheza timu moja na mchezaji ambaye ameshatambulishwa na Yanga Ecua, lakini yeye bado amesalia kwenye klabu yake ile ile. Mchezaji huyu ambaye nitakupa taarifa zake hapa kidogo katika eneo la kuchezea, anacheza namba ngapi, anacheza uwezo gani uwanjani. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo cha ushambuliaji. Hapa nikimaanisha eneo la namba 8, lakini pia zaidi kwenye eneo la namba 10 ama nyuma ya mshambuliaji kinara. Kumbuka vikosi vingi kwa sasa vinatumia ule mfumo wa kusimama na standing striker mmoja ama mshambuliaji kinara ama kiranja akiwa ni mmoja, nyuma yake ndio anacheza kiungo mshambuliaji. Sasa Simba wanaendelea kufanya mazungumzo na mchezaji huyo kuonesha ya kwamba tayari wana nia ya kumuongeza kwenye kikosi chao. Kumbuka ya kwamba Simba mpaka hivi sasa eneo hilo wana Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na namba nzuri sana katika msimu uliotamatika. Licha ya kuwa na namba hizo, Jean Charles Ahoua yeye pia alimaliza kinara wa ufungaji kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa ligi kuu kwa ujumla. Sasa mchezaji huyo ambaye nimekutajia anatarajiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Private. Private sasa yeye katika ligi kuu ambayo alikuwa amecheza huko kwenye timu yake, yeye aliweza kumaliza akiwa na magoli 7, lakini pia akiwa na pasi za usaidizi wa magoli. Hapa nikiwa na maanisha assist, alikuwa ametoa assist 5. Kwa hiyo jumla ya vyote ametoa mchango kwenye magoli 12 mpaka hivi sasa ligi yao inavyokuwa imetamatika. Lakini kumbuka ya kwamba si tu anaweza akachezea eneo la namba 10 peke yake, mchezaji ambaye anaweza akachezea pia eneo la namba 9. Kwa hiyo kama ana uwezo kucheza kwenye eneo la namba 9, basi kuna baadhi ya wachezaji pale Simba watakuwa na wakati mgumu. Hapa nikimzungumzia Leonel Ateba Mbida, nikimzungumzia Steven Desse Mukwala, lakini nikimzungumzia Jonathan Sowah, kwa sababu wote hawa ni wachezaji ambao wanacheza eneo lile. Kwa hiyo akiongezeka na huyu atakuwa ni wachezaji wanne wenye nafasi moja, ambayo nafasi ya ushambuliaji inamhitaji mchezaji mmoja tu kwenye namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wamecheza mara zote. Otherwise mwalimu abadilishe namna ya uchezaji. Lakini kuingia kwa mchezaji huyu kunawasha taa nyekundu kwa mshambuliaji Leonel Christian Ateba Mbida kwamba anaweza akaachwa ili kupisha namba ya kiungo huyu ambaye anasajiliwa, lakini pia kupisha ile idadi ya wachezaji wa namba za kigeni ambao wanaruhusiwa kusajiliwa na ligi kuu ya soka Tanzania bara chini ya bodi ya ligi. Lakini nikwambie tu ya kwamba mchezaji huyu licha tu ya kwamba na mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba, bado pia anawindwa na vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri zaidi kwa upande wa Afrika. Hapa kuna kilabu cha Al Merrikh ya kule Sudani, lakini pia kuna klabu ya Stade Tunisia ya nchini Tunisia. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kupata saini ya kiungo mshambuliaji huyu ambaye namzungumzia Priva, basi nafasi ya Ateba itakuwa ni finyu ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia leo kwenye usajili, ambako hapo unapata taarifa ambazo unatamani zaidi kuzipata na unazipata kwa uwana mpana zaidi, taarifa pamoja na data mbalimbali, lakini pia uchambuzi kidogo juu ya masuala haya ya michezo.